Viongozi wa mataifa mbalimbali walijumuika na Rais Uhuru Kenyatta, familia ya Rais Mwai Kibaki na Wakenya kwa jumla kwenye maombolezi. Rais Uhuru Kenyatta akiwaongoza viongozi wa mataifa tofauti kuutazama mwili wa Rais Kibaki, akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais Sahle Zewde wa Ethiopia na Rais Salva Kiir Mayardit wa Sudan Kusini, miongoni mwa wengine.
Rais wa Jamhuri ya Shirikisho ya Ethiopia aweze kupeana heshima zake za mwisho.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemsifia Rais hayati Mwai Kibaki kwa juhudi zake za kuunganisha taifa na kumfananisha na rais wa kwanza wa Afrika Kusini Nelson Mandela.
And for us as South Africans, we saw him in the mold in which we saw our own first president, President Nelson Mandela, who sought to unite our nation and who planted the seeds of the development of South Africa. And you too have had a great president in President Kibaki, who has developed your country and who has also helped to unite the people of Kenya.
Rais wa Ethiopia Sahle Zewde alimsifia hayati Rais Mwai Kibaki kwa uongozi wake alipohakikisha taifa la Ethiopia inatia saini makubaliano na taifa la Kenya, mfano baada ya makubaliano ya LAPSSET itakayohakikisha ujenzi wa barabara zitakazounganisha taifa la Ethiopia na Kenya kutoka Lamu.
Two countries signed the Special Status Agreement, laying the foundation for the Lamu Port South Sudan Ethiopia Corridor Project, known as LAPSSET, as well as the Moyale One-Stop Border Post. At the regional level, Kenya, with our regional organization IGAD, has been very active and host of a series of Somali peace processes held here in Kenya in an effort to find a lasting peace in this sisterly country.
Taifa la Sudan Kusini wakiongozwa na Rais Salva Kiir Mayardit wamemwomboleza hayati Mwai Kibaki baada ya kushiriki kwenye makubaliano iliyohakikisha taifa hilo linapata uhuru.
It is through the right of self-determination that today you see our first president of the independent free Republic of South Sudan. We can say with confidence that we owe President Mwai Kibaki special gratitude for giving us the freedom and the independence we enjoy today.
Inaaminika kwamba hapo kesho hamna viongozi wa mataifa mengine watahudhuria.